Ndugu waandishi wa habari, karibuni sana. Kwa majina naitwa Stanley George Wayne, ni marketing expert, lakini hapa nipo kama coordination wa hili tukio ambalo tunaenda kulitambulisha leo. Tukio hili linaitwa, ni shindano ambalo linaitwa Mkombozi na Fursa. Shindano hili linashindanisha vijana hasa ambao hujipatia ugali wao kupitia social medias. Hili ni shindano ambalo mshindi wa kwanza atapata shilingi milioni 3, mshindi wa pili atapata shilingi milioni 1.5 na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lengo hili la kuanzishwa shindano hili kwa kijana mwenzetu, mpambanaji mwenzetu ambaye ni Mkombozi, ni kuinua vijana kwanza na pia kuendeleza vipaji ambavyo vimefichwa mitandaoni kwa namna moja au nyingine. So shindano hili litaanza kuanzia tarehe 20 ya mwezi huu hadi tarehe 3 ya mwezi wa 3. Nature ya shindano ni wachekeshaji au waandaa content creator wa mitandaoni kuandaa matangazo ya kibiashara hususan inayohusu Mkombozi Furniture kama mnavyojionea huku, ambalo tangazo hilo liwe bora, lisikike vizuri na liwe na quality njema. Kwa shindano hili litaanza tarehe 20 mwezi huu. Kwa kabla ya kuendelea, naomba nimkaribishe sponsor wetu mkubwa ambaye amelisponsor hili tamasha, amesponsor hili shindano, ambaye ndo Mkombozi mwenyewe. Ataongea kidogo, then baadaye tutaenda kuongelea vigezo ambavyo vinatakiwa mtu ashiriki awe ana sifa gani kwa namna moja au nyingine. Kwa naomba nimkaribishe kidogo aweze kuongea, tuweze kuendelea na utaratibu mwingine. Karibu sana.
Asante sana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana waandishi wa habari kwa kubali kuja kuitikia wito huu. Kama alivyosema marketing manager au promotion manager wa hili shindano, tumeamua kuiita Mkombozi Fursa. Mkombozi Fursa, uwezeshaji wa vijana. Tulikaa na tukawaza namna gani tutaweza kuwawezesha vijana, especially upcoming comedian. Tukaamua tunawezeshaje upcoming comedian na wao waweze kujulika kitaifa, waweze kuonekana, fursa wazipate, tutaanzaje? Nikawa nimewashirikisha hao nao waona ma coordinator wakubwa, ma comedian wakubwa Tanzania wanaotufanya tufurahi, wakiwepo Mr. Mwanya, Mr. Ronald, Mr. Black and TX Dula, wamekubali sana kuisupport na kuwasupport wale upcoming comedian. Na mimi ikabidi niweke vigezo au niweke zawadi kwa ambaye atakuja kushinda hayo mashindano. Hiyo target kubwa ni kuwawezesha vijana, kuwapa fursa vijana, kwa sababu vijana tunavyojua ndo nguzo ya nchi. Vijana tusipowawezesha hawawezi kuendelea. Tumeanzisha hilo tangazo ambayo mshindi wa kwanza kama alivyosema ataweza kujinyakulia shilingi milioni 3. Ni ndogo ukiishika na ukisikia, lakini inatoka moyoni kutoka kwa kijana mpambanaji Mkombozi Office Furniture CEO, ili kuwawezesha vijana. Mshindi wa pili ataweza kujinyakulia shilingi milioni 1,500,000. Mshindi wa tatu ataweza kujinyakulia shilingi 500,000. Hatutakuwa maneno mengi ya kuongea, lakini target kubwa watakuja kuyaongea maambasada katika wa ili shindano ni namna gani tunawezesha upcoming comedian. Tunaomba mshiriki, tunaomba mkisikia haya matangazo mshiriki. Inawezekana ikawa ni njia yako wewe kutoboa kijana. Na nawaambiaje, mshiriki, mtashinda na mtapata fursa. Inawezekana kuna fursa kubwa zitakuja kwenu. Asante sana.
Ambavyo vitampelekea mtu aweze kushiriki ili shindano. Kigezo namba 1, kwanza anatakiwa awe Mtanzania. Hatuwaruhusu Waarabu wala Wahindi kwa yani ashiriki hili shindano. Pili, awe ana followers kuanzia 1000 Instagram na TikTok, kwa sababu hilo tangazo lake atalolirusha lazima atarusha both side, Instagram na TikTok. Kigezo cha pili, awe ameifollow account ya Mkombozi Office Furniture TZ, Mkombozi_office_furniture TZ. I follow ile ambayo ina verify, ina blue tick. Ya tatu, atatuma ujumbe mfupi, yani DM, Ataandika Mkombozi Fursa, ataiDM ile account ya Instagram ya Mkombozi, atasema Mkombozi Fursa na ataandika majina yake yote matatu aliyopewa na wazazi wake. Nne, ahakikishe tangazo lake lina quality kuanzia kwenye visual hadi kwenye sound, yani kwenye kuonekana na kusikika, liwe vizuri, kwa sababu hicho ndio kitakuwa kigezo cha yeye kushiriki kwenye hili shindano. Tano, tangazo lake liwe na fani, liwe na ladha ya ucheshi ndani yake. Asiweke tu tangazo tu Mkombozi Furniture, njoo hapa Mkombozi, ya nini? Viti vya ofisini. Alifurahishe pia kwa namna moja au nyingine. Liwe na ladha. Sita, tangazo lake pia hakikishe lazima itaje kampuni ya Mkombozi Furniture. Afanye afanyavyo, lazima jina au kampuni la Mkombozi Furniture alimention mule ndani. Atafanyaje script yake ikae, yeye ndo anajua, kwa sababu milioni 3 sio ndogo. Ya saba, tangazo lake lisizidi sekunde 60. Liwe fupi, clear, linaeleweka, ucheshi, ila message pia ifike. Sekunde 60 means kwamba ni dakika moja, isizidi hapo. Lakini pia kuna vipaumbele kwa wale washiriki ambao watafanya matangazo yao kwenye ofisi za Mkombozi Furniture. Wao kidogo itawapa motisha ya kuendelea stage hadi stage ya mashindano. Akija mfano hapo ofisini akapiga hapa au kule Mkwajuni Kinondoni ofisini, hiyo itampelekea chachu ya yeye kwenda mbele kwenye hatua inayofuata. Kwa mimi nawashauri tu washiriki wote kwa namna moja au nyingine ambao wako Dar es Salaam hasa hasa, matangazo yao waje kufanya hapa. Sijasema kwamba mtu ambaye asije hapa ndo manake hatopita, hapana. Unawezekana wewe mimi kwamba wewe hapa unawezekana uko hujaja, lakini mimi kwamba tangazo lako likawa zuri na ukaenda mbele. Hivyo ndo vigezo ambavyo tulivyoviweka.
Fursa hii sasa hii inaenda kusaidia maisha ya vijana watatu. Yaani kimahesabu ni maisha ya vijana watatu, kama wana kundi nyuma yake maanake ni maisha ya vijana wengi. Lakini pia hata pia ambao hawatashinda kwa namna moja ama nyingine pia watakuwa wamepata nafasi ya kuonekana na nafasi ya kuonesha uwezo wao. Kwa hiyo kupitia hii mimi nadhani maisha ya vijana wengi sana yanaenda kubadilika, kama ilivyokuwa title kwamba Mkombozi na Fursa. Mshindi wa kwanza ni milioni 3, mshindi wa pili ni milioni 1.5 na mshindi wa tatu ni 500,000. Hizi ni pesa nyingi sana. Na kuzipata kwake ni rahisi, kwa maana ya tengeneza tu content nzuri kama kijana and then rusha kwenye mitandao yako. Na uzuri uzuri namna ya mchakato wa kumpata mshindi ni mrahisi na unaeleweka, kwa maana ya only views na likes ndio zitakazoamua kwamba umefanya kitu kwa ubora gani. Kwa hiyo mimi nithibitishe kwamba vijana ambao mtaona hili tangazo ni nafasi kwenu nyinyi kushiriki, kujaribu bahati, ili basi kwa namna moja ama nyingine muweze kuiona mianzo yenu mizuri iliyoambatana na pesa. Yaani sio tu connection, fursa na vitu kama hivyo na kuonekana tu, bali na pesa, tena pesa za kutosha. Kwa hiyo sitakuwa na maneno mengi sana, ila tu naahidi kutoa ushirikiano kama utahitaji kufahamu chochote juu ya shindano hili, kama utahitaji mawazo, mimi niko tayari kutoa ushirikiano. Mkombozi na Fursa, vijana tushiriki. Hii issue iko very serious. Kushiriki, vigezo ni virahisi, uwe Mtanzania, uwe na followers 1000 at least, tengeneza content nzuri inaonekana vizuri, sauti iwe vizuri. You never know, unaweza ukascore hicho kiasi and then ukasaidia maisha yako na ndugu zako. Asante. Sana sana wamebase kwenye comedian ambao wanakuja, lakini pia content creator ambao wanakuja. Content iwe very funny na iwe pia ya kufurahisha kwa sehemu, kwa sababu ndio vitu ambavyo vinapewa upato. Sasa kwenye swala la mfano
Umepewa wewe nafasi sasa, hebu hapo.
yaani mimi ndo niashumu kama mimi ndo
Unataka milioni 5.
Okay, sawa.
Yaani unaishiishi tu, una hata kiti, una hata meza. Sasa wewe ni mtu kweli au ni mdudu? Maanake una tofauti sasa na sisimizi. Hizo pesa kanunue furniture uishi kama binadamu tu wa kawaida. Usiwe kama sisimizi wala usiwe kama kunguni, maana unakuwa kama kunguni. Mkombozi Furniture huyu anauza furniture bei rahisi. Acha maisha kama nanili kunguni seti. Yaani hivyo. Okay.
Wako unamkaribisha.
Zakaja.
Kwanza niwatoe wasiwasi, sijalewa. Ukiniona nipo sehemu ujue jambo ni positive. Kikubwa ambacho kimenifanya mimi niitikie hii call, kwanza inahusiana na tasnia ambayo nipo, maana yake ni comedy, si ndio? Na watakaoshiriki ni comedians ambao pengine hatujawahi kuwaona. Kwa hiyo nikasema sina namna yoyote ya kubishia hili, kama kampeni inavyosema au shindano linavyosema, watu wanaenda kukombolewa. Sasa mimi kwa nini niwe kikwazo? Kwa hiyo nitoe wito kwa comedians ambao wanatutazama sisi kama watu ambao pengine tumetangulia kwa kipindi hichi kifupi, wasisite kushiriki, kwa sababu mshindi anachukua milioni 3, ila yeyote ambaye anashiriki ni mshindi pia, kwa sababu kitendo cha kuchambuliwa labda content yako na Mr. Mwanya, Leonardo, kiasi kwamba imefikia hatua umeonekana. Lakini pia kwa atakayeshinda milioni 3 atakuwa katengeneza tayari wigo mzuri, kwa sababu tumekuwa tukishuhudia saizi comedy ndo kama hivi kina Mkombozi tumefanya nao kazi. Kwa kama akiweza kufanya kazi na huyu na akashinda, maanake atakuwa akajifungulia milango pengine kwa wafanyabiashara wengine wengi sana ambao wako Tanzania. Kwa hiyo milioni 3 inaweza ikampelekea kupata tatu tatu nyingine nyingi. Vigezo kama tulivyovisikia, si ndio? Cha kwanza ndio hicho followers 1000, sidhani kama unaweza ukakosa hata ukiwatumia watu message wa kufollow hawezi kuacha watu buku, si ndio? Lakini kuna kigezo cha mwisho kabisa kilikuwa kinasema kwamba yoyote atakayefanyia content ofisini kutakuwa na namna fulani anaongeza kuzingatiwa. Yaani ni ile wote mmepata A, ila mwenzako ana mwandiko pia mzuri. Kwa hiyo kuna namna kama una nafasi ya kufika eneo la tukio inakuwa nzuri zaidi. Ni wapi na wapi?
Ni hapa na kwa juu ni Kinondoni.
Sinza na Mkwajuni, si ndio? Kwa tushiriki, yani kama unaweza kupata nafasi ya kushiriki, na usiwaze, sio lazima ufanye content mwenyewe. Unaweza ukawa mpo watatu, si ndio? Ila mnatumia akaunti moja kwa content hiyo hiyo moja, maanake tutazingatia bwana hawa wameshinda kucreate tangazo hili, kwa sababu kufanya kitu peke yako sio jambo dogo. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niwakaribishe kwenye shindano hili ambalo sisi tunaamini liko sahihi mpaka sisi tupo, manake haina haja ya kudoubt. Mshindi wa kwanza atapata milioni 3. Mshindi wa tatu atapata
100,000, 500,000, watatu 500,000.
watatu. Kuwa makini hapo. Watatu atapata 500,000, si ndio? Kwa hela sio issue sana. Ukishiriki kufikia top 3 ni mtu ambaye automatically utazingatiwa. Kwa hiyo nisiwe na maneno mengi, niishie hapo, niwakaribishe tu.
No, naomba hapo nitilie mkazo kidogo kwenye
Kufanya tangazo, lakini tarehe 20 mwezi huu rasmi, si ndio?
ya
Lakini tarehe 3 ndo kilele.
kelele.
Kwa tarehe 20 mwezi huu mpaka tarehe 3 mwezi wa 3.
Kwa hiyo tarehe 20 hakikisha umepost video na umecollaborate na akaunti ya Mkombozi tarehe 20. Kwa hiyo tarehe 20 unairusha hiyo, unaiposti tarehe 20, 21, 22. Hizo siku tatu ni za kupigiwa kula. Ukishafika hapo mlango wa kupigiwa kula unafungwa. Kwa kula pale zinahesabiwa na majaji wanafanya kazi yao, watatangazwa watu ambao wanaenda raundi ya pili ambao ndio watakuwa ndo 10 bora. 10 bora, 5 bora, finali, watu watatu watatu, hela hela hela. Shughuli imeisha, unakula maisha mazuri.
Ukilewa usishike simu, sio kwa sababu muda wowote unaweza uka nini? Ukacollaborate na baadaye ucollaborate na Mkombozi ukaenda kulili na issue nyingine kabisa.
Kwa hiyo hakikisha uko sawa bwana, usilewe. Ukilewa usishike simu.